Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Tuko katika juma la pili la kipindi cha Kwaresma. Wapendwa, kati ya majina ambayo yalimtambulisha au bado yanamtambulisha Bwana wetu Yesu Kristo ni Emmanuel. Emmanuel katika maandiko matakatifu inatupa maana ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14 utaona hapo hilo jina Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 25 utaona hapo Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi. Na tunaposema Mungu yu pamoja nasi, mara nyingi tumehusianisha Mungu kuwa pamoja nasi katika hali za ushindi, katika hali ya ufaulu, katika hali ya mafanikio. Na kweli ni jambo jema, kwani Mungu asipokuwa upande wetu, basi yote tunayoyafanya ni bure. Na kama Mungu yuko upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini zaidi ya hayo, wapendwa, maandiko matakatifu na mapokeo ya kanisa yanatuonesha kwamba Mungu yu pamoja nasi hata katika hali nyingine ambazo hatuzielewi, katika hali za unyonge muda mwingine, katika hali ya uhitaji Mungu yu pamoja nasi, katika hali ya umaskini Mungu yu pamoja nasi. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 pale tunaona jinsi huyu Bwana wetu Yesu Kristo alivyomtokea Saul, uongofu wa mtume Paulo. Na pale Bwana wetu Yesu Kristo anamuuliza Saul, Saul, mbona wanitesa? Na huyu Saul anauliza, Bwana, wewe ni nani unayesema nakutesa? Na Bwana anajibu, mimi ni Yesu unayenitesa, mimi ni Kristo unayenitesa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu yu pamoja nasi hata kwa wanaoteseka. Tukisoma historia ya Mtakatifu Martin wa Tours, tunapata ile historia inayofahamika vizuri sana kwa wengi wetu, jinsi Martin alivyokata sehemu ya vazi lake na kumpatia muhitaji alikuwa anahisi baridi, na baadaye huyo muhitaji huyo ombaomba alimtokea huyu Martin wa Tours katika ndoto na lile vazi ambalo alilikata na kumpatia. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja nasi kwa wahitaji. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 16, Bwana anasema, anayewasikiliza ninyi anisikiliza mimi, anayewapokea ninyi anipokea mimi, anayewakataa ninyi anikataa mimi, na anayenikataa mimi anamkataa yule aliyenipeleka. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja nasi hata kwa wale ambao wanatumwa kwetu, watumishi, watu mbalimbali wanaotumwa kwetu, basi Mungu yupo pamoja nasi. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 40, pale Bwana anapotenganisha mbuzi na kondoo, anasema kwamba kadiri mlivyomtendea mmoja wa hawa ndugu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu yu pamoja nasi katika hali zote, katika hali ya ushindi, katika hali ya ufaulu, katika hali ya mafanikio, lakini pia yu pamoja nasi katika wahitaji, yu pamoja nasi katika wale ambao wanahitaji msaada wetu, yu pamoja nasi katika wale wanaoteseka, yu pamoja nasi katika wale wanaonyimwa haki zao. Na wapendwa, masomo yetu yote mawili ya leo kwa bahati nzuri yanaonesha hali hiyo ya Mungu kuwa pamoja nasi. Injili yetu ya leo ambayo inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka, hiyo sura 16 mstari wa 19 mpaka wa 31. Tunaona huyu tajiri ambaye alijaliwa kila kitu, mavazi mazuri, alijaliwa maisha mazuri, chakula kizuri. Na kwa upande mwingine tunamwona huyu Lazaro maskini, Hana hata uwezo wa kupata chakula, na anamuomba huyu tajiri walau hata ajishibishe tu na ile makombo ya chakula, lakini tajiri anashindwa kumsaidia. Huyu tajiri anashindwa kumsaidia Lazaro maskini muhitaji. Tajiri anashindwa kuwa mkarimu. Anavyo vyote lakini anashindwa kuwa mkarimu. Amebarikiwa na Mungu ili awe baraka kwa wengine, lakini hamshirikishi wanadamu wenzake yale mema ambayo yeye amejaliwa na Mungu. Kuna msemo unaosema charity begins at home. Ndugu zangu, wahitaji tunao wengi sana katika jamii, lakini tusiende mbali, tujiulize sisi wenyewe, kwa sababu mwanadamu ni mwili na roho. Je, tuko wakarimu kwanza kwa roho zetu? Roho zetu zina mahitaji mengi sana. Roho zetu zina mahitaji ya kuishi maisha ya masakramenti. Roho zetu zinahitaji kusikiliza neno la Mungu. Roho zetu zinahitaji kushibishwa kwa chakula cha wingu, kushibishwa kwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Roho zetu zinahitaji kustawishwa na kupambwa na fadhila za kimungu, fadhila za kiutu. Je, tuko wakarimu kwa roho zetu kwanza? Je, tuko wakarimu ya kutosha kuzinenepesha roho zetu, kuzimwagilia na kuzipalilia, kuziwekea mbolea roho zetu kwa mambo hayo? Tuko wakarimu wa kutosha? Injili yetu ya leo na kujifunza ukarimu. Ukarimu huo usianze mbali kwa kuwafikiria watu wengine. Ukarimu huo uanze ndani mwetu kwa kuzifikiria roho zetu. Je, tunazinenepesha roho zetu kwa maandiko matakatifu? Tunasoma neno la Mungu, tunahudhuria kanisani, tunahudhuria jumuiani na kushiriki masakramenti. Je, tuko wakarimu wa kutosha kuona kwamba roho zetu hata baada ya kufa kimwili hapa duniani basi inaweza kufika mbinguni na kukutana na Abrahamu, baba zetu wa imani? Kwa tunaalikwa ndugu zangu, tuchukulie kama miili yetu sasa ni huyu tajiri ambao tumepewa kila kitu na tumepewa kile na utashi, na ili tuweze kumjua Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie na tufike kwake mbinguni. Tumepewa hayo na utajiri huo ili kuzinenepesha na kuzistawisha roho zetu. Na tunaponenepesha na kustawisha roho zetu kwa mambo hayo mema, kwa fadhila hizo za kimungu, kwa kuishi masakramenti, basi hapo tunaweza kutoka sasa na kwenda kuwahudumia wengine. Tutagundua kwamba mwenzangu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na yuko unamhitaji, anahitaji kitu fulani, basi utasaidia. Mwenzangu anahitaji kitu fulani, basi utamsaidia. Mwenzangu anahitaji hiki, basi utamsaidia, kwa sababu utaweza kuona sura na mfano wa Mungu kwa mwingine. Utamwona Kristo kwa mwingine. Utasema kweli Mungu yu pamoja nasi, hata katika hawa wahitaji, hata katika hawa wanaoteseka, hata katika hawa ambao wanaletwa kwetu kutuhimiza kutenda mema. Basi ndugu zangu, tunapoendelea kipindi cha Kwaresma, tunaalikwa kumtambua Mungu na kujua kwamba yu pamoja nasi, sio tu katika hali ya mafanikio na ufaulu mzuri, bali hata katika wahitaji. Na wahitaji wa kwanza kabisa tukumbuke kwamba ni roho zetu, na kutoka katika roho zetu basi tutawafuata wengine na wahitaji wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameletwa wako kati yetu, ili basi upendo wa Mungu uweze kusambaa kwao pia. Tumsifu Yesu Kristo.